Mwenge wa Uhuru ni tunu na ni ishara ya utaifa wa taifa letu. Mwenge wetu wa Uhuru kwa mara ya kwanza katika historia yetu uliwashwa na Baba wa Taifa Disemba mwaka 1961, akitekeleza kwa vitendo maneno yake ya kifalsafa aliyotamka katika Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria, yaani Tanganyika Legislative Law mwaka 1958 na baadaye mwaka 1959 kuyarudia. Mwenge ukatoe mwanga kupambania uhuru wa nchi za Afrika. Baba wa Taifa alitekeleza azima hii ili tupate uhuru, kwani aliamini katika kupata uhuru kwa njia ya maridhiano na sio kwa mitutu ya bunduki. Wakati wa harakati za kutangaza uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha mwenge wetu huu wa uhuru na alimkabidhi Luteni Alexander Gweba Nyirenda na kikosi cha vijana wenzake ili waupandishe katika mlima wa Kilimanjaro pamoja na bendera ya taifa la Tanganyika. Mwaka huu 2024, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, ameamuru tena mwenge huu wa uhuru na bendera ya Tanzania upelekwe tena juu ya mlima wa Kilimanjaro baada ya kuhitimisha mbio zake kwa siku 195 katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuupeleka mwenge wetu wa uhuru kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro inatokana na mbio zenyewe za mwaka huu kutimiza miaka 60 tangu zilipoasisiwa mwaka 1964. Lakini pamoja na hilo pia muungano wetu umetimiza miaka 60 mwaka huu, na mapinduzi takatifu ya Zanzibar nayo pia umetimiza miaka 60 mwaka huu. Ndugu wananchi, mwaka huu pamoja na kumbukumbu hizo tunamkumbuka Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa sasa ni miaka 25 tangu aage dunia, na kwamba sisi tumebaki tuko salama, imara na tunaendelea kuishi katika maono yake haya. Aidha, nataka kutumia jukwaa hili kuieleza dunia Tanzania inaupeleka mwenge wa uhuru juu ya mlima wa Kilimanjaro ili kuitangazia dunia kuwa muungano wetu ni imara baada ya miaka 60 na kwamba tunaendelea kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar baada ya miaka 60 pia. Kwa kutumia falsafa hii ya mwenge wa uhuru na mlima wa Kilimanjaro, sasa twende tukaitangazia Afrika na ulimwengu wote. Nawatakia heri wakimbizaji wote wa mwenge wakiongozwa na Luteni Kanali Khalid. Kikosi hiki maalum cha makamanda wote wanaounda kikosi hiki cha watu 21, safari njema wanapoenda, na nawatakia heri warudi salama pia. Nimuombe Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, awaongoze safari yenu, safari ya kihistoria na ya kizalendo, na inshallah mtafika salama. Sisi tunaendelea kuwaombea dua na kuendelea kuwapa ushirikiano na msaada wote utakaohitajika ili kufanikisha zoezi hili. Kila laheri Kanali na timu yako, kila laheri makamanda wetu.
Tumekabidhiwa hili jukumu la kupandisha Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaahidi kwamba tutatekeleza jukumu tulilopewa kwa kufikisha vitu vyote viwili katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro.